Ndugu wananchi, kupitia maadhimisho haya leo tunayo sababu ya kusherehekea sherehe hizi za Muungano kwa mwaka huu kama kauli mbiu ya Muungano inavyoeleza, kwani kwa miaka 59 ya Muungano wetu kama mkoa tunajivunia na kuimarisha kiuchumi, kuwezesha nguvu kazi ndani ya mkoa, kuongeza kipato kwanza kwa wananchi, lakini pia pato la mkoa kwa ujumla wake. Miaka 59 ya Muungano imekuwa ni mafanikio makubwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Nitaeleza hapo mbeleni. Ndugu wananchi, katika kipindi cha mwaka 1964 hadi mwaka 2022 mkoa umepata mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali za uzalishaji mali, utoaji wa huduma za kiuchumi na jamii, utawala bora na ulinzi na usalama kwa ujumla. Na ndio maana mpaka leo hii mkoa wa Mbeya unasonga mbele, usalama umeimarika sana. Kwa kipindi cha miaka 59 ya Muungano, mkoa umefanikiwa kuunganisha nguvu kazi za wadau wa maendeleo na kufikia malengo kuimarisha na kuboresha uchumi wa mkoa kama ifuatavyo. Ndugu wananchi, hii inadhihirisha kutokana na kukua kwa pato la mkoa kutoka shilingi bilioni 2.1 mwaka 1980 limeongezeka na kufikia shilingi trilioni 9.083 mwaka 2021 na kitaifa kushika nafasi ya tatu nchini Tanzania.
Nianze na fedha ambazo zimekuja tu juzi, wala sio siku nyingi sana. Tumeletewa bilioni 11 kwa ajili ya mradi wa maji, mradi wa miji 28. Wilaya ya Chunya tumekuwa na shida ya maji kwa miaka mingi. Tunajua, tunatambua jitihada za awamu mbalimbali zilizopita. Kila awamu kuna jambo imefanya, lakini awamu hii tunaona fedha zinazokuja kwa ajili ya miradi ni nyingi. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote. Lakini kama haitoshi, kwenye miradi ya maji, watu wa Makongorosi nyinyi ni mashahidi. Alikuja Mheshimiwa Rais hapa kuzindua mradi wa maji ambao wenye thamani ya bilioni 2.2. Bado tulikuwa tuna mradi wa maji wa Matwiga wa bilioni 2.8. Bado tuna mradi wa maji ambao umekamilika wa Matundasi wa milioni 800. Bado tulikuwa tuna mradi wa maji wa milioni 507 Sangambi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikisema nisimame hapa kueleza fedha zilizokuja wilaya ya Chunya, pengine usipate nafasi ya kuongea na jioni ikawa imefika.
Mheshimiwa Rais amezihamasisha timu zetu mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa na ameendelea kutoa milioni 5 kwa kila goli, na Simba na Yanga wote mpaka sasa kila mmoja ameshachukua milioni 50 50, na kazi inaendelea. Tuwaombee hao wenzetu wanaokwenda huko nje na waliokuwa Mkapa Jumapili waendelee kuvuna hizo milioni 5 5 za mama. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri ambao amenipa. Umri wangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona kabla ya muungano na nimeuona muungano. Muungano na mimi tumepishana miaka 4. Kwa hivyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba nimeziona zama za kabla ya muungano na nimeziona zama za baada ya muungano kwa maendeleo makubwa ambayo nchi yetu imepiga. Muungano oye!